The Mkeka wa Mbao Show, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Eda kutoka Mkeka wa Mbao wenyewe. So katika episode hii Eda, nataka tujue na mtu anayetutazama ajue faida za kuweka mkeka wa mbao.
Okay.
Kila episode moja faida moja. Sasa hivi katika hii hapa nataka unitajie faida moja ya kwanza ya kuweka mkeka wa mbao.
Sifa ya kwanza na kubwa sana ya mkeka wa mbao ni kwamba mkeka wa mbao unahamishika na kutumika tena.
Oh.
Yes. Sasa naomba nielezee kwa kina na maanisha nini. Mkeka wa mbao kama nilivyosema kwenye last episode ni floor imejitegemea kwa 100%. Kwa nini nimesema hivyo? Kwamba hata unaweza kuweka kwenye ile hatua ya awali kama tulivyosema episode yao kwanza kwamba hata kama nimeweka sakafu ya kioo ama ya kawaida naweka mkeka wa mbao. Lakini na mimi kuna Mtanzania anatamani kujua sasa nimeweka moja kwa moja, nimepanga nyumba ama nimepanga frame kama hapa mimi niliko, ama ni hotelini ama ni daycare, lakini nyumba sio ya kwangu. Je, nikiweka mkeka wa mbao sitakuwa nimefaidisha mwenye nyumba kama ambavyo tunaona floor nyingine ukiweka ni moja kwa moja, yani kama umeweka sijui kitu gani, huto ndio umemwachia moja kwa moja mwenye nyumba. Lakini sifa ya mkeka wa mbao umeweka kwenye nyumba ya kupanga, iwe ni salon, iwe ni sehemu yoyote, siku unahama, unahama na mkeka wako ambao unaenda kuutumia tena, yani ni reusable, unautumia zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu.
Na wakati wa kubandua haiwi ngumu labda mafundi kutoa? Ni easy.
Hapana, ni rahisi sana. Kwa kumbuka sisi tunavyoweka mkeka tunatumia gundi, tuna gundi yetu maalum.
Ah.
Kwa jinsi tukiweka mkeka, lakini pia let me assure you, sio lazima pia uweke gundi.
Oh.
Unaweza ukautandika tu vizuri na ukauhamisha bila kuweka gundi, lakini pia unaweza ukaweka gundi moja kwa moja. Kama hapa tumeweka gundi kwa sababu kuna movement ya watu wengi. Kwa hiyo siku tunahama ni rahisi kutoa, uweze amini. Unaubandua taratibu, wataalamu wapo, lakini pia tunaweza kukupa elimu ya kuondoa na ukaenda kuweka tena sehemu nyingine na ukautumia, sio kwenda kutupa, mind you, unaenda kuutumia tena.
Yeah.
Sasa you can try to imagine kwamba inamrahisishia mtu kuliko kila siku mimi nanunua floor ama niwe nanunua sijui kitu gani, lakini unaweka mkeka unautumia tena. Lakini naamini watazamaji wetu watakuwa wanaelewa kabisa kwamba mimi nikishaweka labda tuseme simenti na ni nyumba ya kupanga hivi, naweza nikaondoka na simenti.
Hauwezi. Hiyo ndio imebaki hapo.
Nimeweka tiles je?
Yeah.
Nimeweka, let's take an example, nikuta faida kwa mwenye nyumba, hata nikitaka kuziondoa tiles nitaziharibu haribu, hazitotumika tena.
Faida kwa mwenye nyumba.
So you can imagine mkeka ambao ndo kila kitu kwako Mtanzania.
Yeah. Mkeka ambao ndo kila kitu. Tunayo mikeka mingi sana hapa, lakini Eda nataka nijue kitu kimoja.
Yes.
Mtu akihitaji, uuzaji unakuwaje? Yaani na vipimo vikoje na bei ikoje?
Oh, swali zuri sana. Actually tunauza kwa square meter. Yes. Naamini watu wengi wanajua maana ya square meter. Ni mtaalamu ni mita 100 kwa 100 eh? Centimeter.
Aha.
Actually niko na mtaalamu ndio unajua mambo ya vipimo, lakini bei zetu nazo ni kwa square meter.
Yeah.
Na bei ya chini kabisa ni kuanzia 20,000 kwa square meter moja. Kama hapa nimeshika mikeka ya kila aina hapa, mmeweza kuona kuna hadi ya watoto. Kwa hiyo kama huu hapa ni shilingi 30,000 sasa hivi kwa square meter moja.
Yeah.
Yes, kwa hiyo huu hapo ni shilingi 40,000 kwa square mita moja.
Kama huu hapa. Okay.
Naamini kwenye episode nyingine tutakuja kuongelea kwa nini bei zinatofautiana, kwa nini kuna 20,000, 25 mpaka 65, ipo mpaka 65,000 kwa square mita moja.
Ah, yeah. Good. Kwenye hii episode ya faida ya kwanza kwamba mkeka ambao unahamishika, nataka nijue kitu muhimu kabisa. Kwa mtu wa mkoani kwa mfano akihitaji mkeka wa mbao anafikishiwa vipi?
Kwanza niwapongeze watu wa mikoani. Honestly kabisa bila kudanganya, wamekuwa ni wadau wakubwa sana, wakubwa sana. Unahitaji mkeka ambao ni rahisi sana. Unapiga simu kwetu makao makuu. Kama kawaida unaingia kwenye page zetu ama popote pale unapiga namba zetu za simu, na wataalamu wetu wanasafiri Tanzania bara na visiwani. Yaani tunaenda mpaka Zanzibar, tunaenda kila mkoa na tumefika honestly mpaka sasa hivi ninavyoongea huko Karagwe, huko ndani ndani.
Piga makofi tafadhali. Wow. Kote mmevuruga huko.
Tuna project ya miezi kama 5 mpaka sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani tunaweza tukamfikia Mtanzania kila kona. And by the way pia kwa kumalizia wadau wetu wa Arusha, zile sehemu za baridi baridi sana, hii ndio kiboko yao. Na ndio maana watu wengi, yani sehemu zile zenye baridi sana, Arusha, Njombe, Mbeya, wamekuwa na wadau wetu wakubwa sana kwa sababu wanajua kuna faida nyingine nitakuelezea, nitaelezea watazamaji tena ya mkeka.
Kwa nini mkeka wa mbao inazidi kutisha?
Yes.
Okay, sawa. Hii ilikuwa ni Mkeka wa Mbao Show. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na co-host wangu hapa Eda. Kwa leo tunamalizia hapo, lakini fahamu kwamba tutaendelea kukuletea hizi episodes za faida za mkeka wa mbao hapa hapa kupitia SNS. So, mimi naitwa Frederick Bundala, next time.
Ciao.